Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio akabeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wakawa wanaelewa vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na hasa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana miujiza mbalimbali ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika upande wa dua. Ndugu zangu katika imani, tukasema ya kwamba miujiza ipo aina tofauti tofauti, kama ilivyokuwa kuna miujiza namna alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kama walivyotaka Makuraishi awaonyeshe muujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ukateremka halafu katika vipande viwili. Na vile vile kama tulivyoona katika miujiza iliyotangulia namna maji yalivyokuwa yakitoka katika vidole vya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hii ni aina ya miujiza ndugu zangu katika imani. Vile vile kuna aina ya miujiza ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anawaombea watu dua. Mtu ambaye ana tatizo basi anamuombea dua, anafanya muujiza wa dua, lile tatizo pale pale linaondoka. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika miujiza ambayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya ni ile miujiza ya kuwaombea dua baadhi ya maswahaba radhiallahu anhum, kwamba Mwenyezi Mungu amjaalie awe na kitu fulani, kama tulivyoona kwa Abdurrahman ibn Aufi alipoombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambariki katika biashara yake. Abdurrahman ibn Aufi radhiallahu anhu akawa ni mmoja miongoni mwa matajiri wakubwa wakubwa wa Kiislamu. Na vile vile tuliona nana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoombea dua watu wengi. Katika watu hao ndugu zangu katika imani ni Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu arda. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alimuombea dua kwamba Mwenyezi Mungu amjalie an yakuna mujiba dawa, akiomba dua Saadi Mungu akubali dua yake. Hii ni moja miongoni mwa miujiza ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na Saadi ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu arda alikuwa akimuombea mtu dua nzuri au akimuombea mtu dua mbaya, basi pale kwa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile dua anaikubali moja kwa moja. Kama tulivyoona katika kipindi kilichotangulia namna gani katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alimtuma Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu awe ni dai, awe ni kiongozi wa dini katika sehemu ya Kufa, Iraqi.
Akawa anawafundisha watu dini. Ndugu zangu katika imani, sasa baadhi ya watu wa Kofa wakatoka katika mji wa Kofa wanaelekea Madina. Ndugu zangu katika imani, wanamwambia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ya kwamba yule mtu ambaye ulituletea hajui kusali. La ilaha illa Allah. Sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambaye amelelewa, amechukua doktora, ni dokta wa mambo ya dini katika chuo cha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Halafu wanatokea watu wanamwambia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ya kwamba huyu uliotuletea hajui kusali, vile vile ni muoga vitani huyu, na ngawira zikipatikana basi anafanya upendeleo katika kugawa, hata kugawa hajui. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maneno haya anaambiwa swahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, kawaida ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na ndiyo inatakiwa viongozi wa muigi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika uongozi wake. Umar amemuiga nani? Umar kamuiga Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Baada ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kupewa mashtaka yanahusiana na Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, mmoja miongoni mwa watu waliobashiriwa pepo wakiwa wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, anaambiwa hajui kuswali, anaambiwa ni jaban, ni muoga. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anafunga safari kutoka Madina. Kadhia, jambo limekuwa ni kubwa. Anaambiwa Saadi hajui kusali, Saadi hatoki kabisa, hata kwenda kuwasalisha watu ni siku moja moja, muda mrefu anakuwa yupo kwake tu. La ilaha illa Allah. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anatoka katika mji wa Madina, anapita katika miji ya Iraq, kila msikiti anaenda anauliza, vipi habari za mtu anaitwa Saad bin Abi Waqqas? Kila msikiti wanasema kwa kweli ni mtu ambaye ni mwema, huyo kwa kweli ana tabia nzuri. Wanamsifia vizuri, ndugu zangu katika imani, mpaka Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akafika katika msikiti mmoja, Masjid Bani Abbas. Akaulizwa watu waliopo katika msikiti kuhusiana na habari za Saad bin Abi Waqqas, wakasema hapana, huyo hajui lolote katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Ndiyo hajui. Basi hawa watu, huyu jamaa aliyosema haya maneno, ikawa sasa ni mkutano, ni kikao, ndugu zangu katika imani. Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu, mtuhumiwa yuko hapo, na yule jamaa yuko hapo, na washahidi wako wamezunguka. Hebu eleza. Anasema huyu hajui kusali chochote, hajui kusali, anatusalisha sala za ajabu ajabu. La ilaha illa Allah. Huyu ni muoga, katika vita haendi, yeye kazi yake ni kukaa kwake tu na mke wake tu basi, hana lolote analolifanya katika dini ya Mungu. Watu wengine wanashangaa, ndugu zangu katika imani. Saadi anaulizwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, una la kujitetea? Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu arda anamwambia Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda ya kwamba ya Amir al-Mu'minin, mimi sina mfanyakazi nyumbani, na tengeneza unga wa ngano, nikishautengeneza napika mikate, namwandalia mke wangu, nikishamaliza nguo kama ni chafu ninafua, Naianika, ikikauka ninavaa. Muda wa sala ukifika naenda kuwasalisha. Muda wa darsa ukifika nawatolea mawaidha. Ndugu zangu katika imani, Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu anamwambia Umar ibn al-Khattab ya kwamba mimi ninawaswalisha kama alivyokuwa akiswali Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sizidishi wala sipunguzi ya Amir al-Mu'minin. Bas maneno yamegongana. Saadi anasema ya kwake na huyu jamaa anasema ya kwake. Nani mkweli kati yake, kati ya hawa wawili? Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu afahamu mambo ya ghaibu, ndugu zangu katika iman. Baada ya Saadi kutuhumiwa, ndugu zangu katika imani, tuhuma ambayo yeye ni barii, yuko mbali na tuhuma hiyo, kafanya nini? Kamwombea dua mbaya huyu jamaa, akasema: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kana qama riaan wa sumaa, ikiwa huyu jamaa huyu ananidhalilisha mbele ya umma, mbele ya Amira almuminin, ikiwa amesimama kwa ajili ya ria, ili watu wamuone, ili watu wamsifu, waseme, ili asifiwe na watu, Mwenyezi Mungu ikiwa anasema haya maneno kwa uongo, faatil umra, Mwenyezi Mungu mzidishie umri. Wa ami basara, Mwenyezi Mungu mjalie awe kipofu. Wa aridhuhu bilfitna, Mwenyezi Mungu umpe mtihani kabla ya kufa kwake. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu aliyaomba kuhusiana na huyu mtu ambaye amemzulia mambo ya uongo. Wanasema matabi'i, ndugu zangu katika imani, ambao walikuwa wakiishi na huyu jamaa, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimrefushia umri. Umri wake ulikuwa ni mrefu mpaka sasa ngozi hizi zikawa sasa zinainama, ngozi zimekunjana mpaka zinajikunja hivi, ngozi za uso, ngozi mpaka zinafunika macho. Huyu jamaa macho yake yakawa ni kipofu, haoni tena, hadi ya kuwa alikuwa anaona. Na alikuwa na fitina, akipita barabarani akisikia sauti za wanawake, basi anaenda anawapapasa, anawashika kwenye maziwa. Anatembea barabarani anasema ya kwamba Sheikhun Kabir, mzee kongwe, aswabatni da'watu Saadi, dua ya Saadi bin Abi Waqqas imenifika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali dua ya Saadi bin Abi Waqqas. Ndugu zangu katika imani, huyu jamaa siku moja akawa anatembea sehemu palikuwa shimo, akaenda akaanguka ndani ya lile shimo, ndio ikawa mwisho wa uhai wake. Ndugu zangu katika imani, Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu alipata muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa kuombewa dua na Mtume ya kwamba Mwenyezi Mungu amjalie Saad bin Abi Waqqas anapoomba dua kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakubali moja kwa moja. Ndugu zangu katika imani, na watu wengine ambao waliombewa dua na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni dua ambayo aliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma a'izza al-islam bi ahadi ar-rajulaini bi Umar ibn al-Khattab au bi Abi Jahl ibn Hisham, faajaba Allahu da'watahu fi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah. Ndugu zangu katika imani, katika dua ambazo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliomba na dua ikaleta muujiza wake, Ni pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu aizza lislama, upe nguvu Uislamu kwa mmoja kati ya watu wawili, ima Umar ibn al-Khattab au Abu Jahal ibn Hisham. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikamwangukia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Umar akafikiwa na muujiza wa dua ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, angalia namna alivyoslimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika mji wa Makka anatoa dawa, ilikuwa ni dawa tu siria, anamfuata mtu mmoja mmoja nyumbani kwake, amwamini Mwenyezi Mungu mmoja, aachane na masanamu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu baada ya kusikia haya maneno akachukua upanga wake, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amuue. Amekuja na dini mpya, dini ya kukataza kuabudia masanamu. Ndugu zangu katika imani, Umar ameshika upanga, sura yake imebadilika, mtu akimwangalia anajua huyu anakusudia shari. Anakutana na mtu mmoja, anamuuliza, ya Umar, unaelekea wapi? Ya Ibn al-Khattab. Anasema, mimi ninamfuata Muhammad nikamuue. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuja na dini mpya. Yule jamaa anamwambia hilo tu Anasema haina haja ya kwenda kumuua Muhammad, dada yako mwenyewe, dada yako mwenyewe nani, mtoto wako. Kisha slim Hafsa, kisha ingia katika Uislamu mtoto wako. Kama unataka kuua basi nenda uanze kuua mtoto wako. Umar ibn al-Khattab asema mtoto wangu Hafsa ameslimu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anabadili msimamo, anaenda katika nyumba ya Hafsa. Anafika ndani kule alikuwa wanasoma, anafundishwa Qur'ani na Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu arda. Baada ya Umar akagonga mlango. Alipogonga mlango, ile sauti ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wanaijua, yule mwalimu wa tuition ikabidi ajifiche. Baada ya kujificha, ndugu zangu katika imani, Omar akaingia mpaka ndani, anamkuta mtoto wake yuko na Qur'ani ambayo imeandikwa katika ngozi. Baada ya kufika tu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akampiga kofi mtoto wake mpaka damu zikatoka kwa uzito wa kofi. Baada ya hapo akaona ile Qur'ani ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye ngozi, anaishika Umar, dadake anamnyang'anya, akamwambia wewe ungali ni najisi, wewe nenda ukatawadhe kwanza ndio utashika hii Qur'ani, haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Umar anauliza, mlikuwa mnasoma nini hapa? Mbona nilikuwa nasikia sauti sauti? Anasema tulikuwa tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno gani? Baada ya kuwa sasa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ameshatulia kidogo, ndio yule mwalimu akatoka sasa. Baada ya kutoka, halafu kwa sababu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anajua kusoma na kuandika, akayangalia yale maneno yameandikwa, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ndugu zangu katika imani, baada ya kuona yale maneno, kwa kweli moyo wake ukaingiliwa na imani. Huyo Khabbab ibn al-Arati radhiyallahu anhu anamwambia Umar ibn al-Khattab ya kwamba nilimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba Allahumma a'izz al-islam bi ahadi ar-rajulaini bi Umar ibn al-Khattab au bi Abi Jahl ibn Hisham. Anamwambia Umar, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu dua autie nguvu Uislamu kwa kuslimu mmoja kati ya watu wawili, ima Umar ibn al-Khattab au Abi Jahl ibn Hisham. Sasa Umari, wahi haraka upate hii dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu muujiza wa Mtume ukuangukie. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema kwamba dulluni ala rasulillah, nionyesheni Mtume iko wapi. Anaonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika Daru Arqam ibn Abi Arqam radhiyallahu anhu arda. Baada ya muujiza wa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaenda katika nyumba ya Arqam bin Abi Arqam, anabisha hodi. Namna alivyobisha hodi, ile sauti watu wanaijua ni sauti ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Masahaba wapo ambao wameshaslim, akiwemo Hamza ibn Abi Talib na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mtume anataka kwenda kufungua, Hamza anamwambia Rasulullah, hapana, acha mimi nende nikafungue, ikiwa amekuja kwa shari tutapambana naye. Hamza anafungua mlango. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Umar anatoa shahada baada ya muujiza wa dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo miujiza ya dua ilivyokuwa ikifanya kazi katika zama za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Isitoshi, angalia ndugu zangu katika imani, Abdullahi ibn Mas'ud radhiallahu anhu akasema ya kwamba tulikuwa ni madhalili, tulikuwa ni wanyonge mpaka aliposlimu Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa arda. Wallah, kwa sababu gani? Kwa sababu ya muujiza wa dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipomwombea An-Nabigha Al-Ja'di radhiyallahu anhu arda, huyu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwombea dua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auhifadhi mdomo wake, kinywa chake Mwenyezi Mungu akihifadhi. Huyu sahaba aliishi wanasema miaka 120. Miaka 120 ilikuwa jino likitoka basi jino linaota lingine. Alikufa hali ya kuwa meno yamekamilika, kwa sababu kuna umri ambao, muda ambao mwanadamu akifikia basi jino likitoka basi alioti tena lingine, mtu anakufa alikuwa ipo mapengo. Sasa lakini huyu Nabigha Al-Ja'di radhiallahu anhu, baada ya kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa jino likitoka linaota lingine mpaka kifo kinamkuta, anakufa akiwa na miaka 120, meno yamekamilika mdomoni, meno 33, 32, meno yapo kamili. Ndugu zangu katika imani, kutokana na dua ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, na wanasema masahaba ya kwamba mdomo wa huyu sahaba huyu hapa mbele hapa palikuwa ni pazuri sana.
Yaani mtu ukiangalia hapa mbele unaona raha. Kama baadhi ya watu ndugu zangu katika imani, unapomwangalia, unapomuona tu mara ya kwanza tu, ile picha yake, ile sura yake inakuvutia, unaona raha, unaona mara kwa mara tu unamuonaona. Hii ndugu zangu katika imani ilikuwa ni muujiza miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si hali ya mchezo. Angalia watu wengi ndugu zangu katika imani, katika zama tulizo nazo, mtu ambaye kishafikisha miaka 40, miaka 50, 60, mtu ambaye ameshakuwa ni mzee kuanzia miaka 50 kuendelea 60, wengi utawakuta meno yako nusu, meno hayakukamilika ndugu zangu katika imani. Na jino likitoka basi alioti lingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule muda wa kuota jino lingine umekwisha pita. Lakini Jadi An-Nabighatul Jadi radhiallahu anhu, yeye ilikuwa sio hivyo ndugu zangu katika imani. Ule muda wa kuota meno umeshapita, lakini jino likitoka linaota lingine, kwa muujiza wa ile dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, angalia muujiza mwingine wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipomwambia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhum, alipomwambia dua ya kwamba Allahumma faqihuhu fi ddin wa'allimhu at-ta'wil fakana bahru al-fiqhi wa turjumani al-Quran. Allahu akbar. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, ibnu ammi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa ndugu yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia alivyoombewa dua na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa anaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake ilikuwa ndugu yake ni kwanza Mtume ndugu yake, na vile vile Maimuna mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wakati mwingine Abdullah ibn Abbas anaenda analala katika chumba cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama ameenda kujisaidia uani, halafu anataka kutawadha sali sala za usiku. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma akachukua chombo akaweka imo maji, halafu akaweka sehemu ya kutawadhia. Mtume sallallahu alaihi wasallama anarudi anakuta kile chombo pale, anauliza nani ambaye amekuweka hapa? Anasema ni mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua. Ile dua aliyoombewa Ibn Abbas ilifanya muujiza gani ndugu zangu katika imani? Tutakuja kuona katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe yaliyokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.